Majibu lazima yawekewe ukomo kama beti tu pale watu wana cash out.
Hata hapo kama mtu wa kwanza kapata
Hapa cash out kupo lazima. Twende kazi.
lazima muulize.
Swali la kwanza.
Naam, afu nijibu, si ndio?
Wewe
Afu najibu, si ndio?
Swali la kwanza.
Ehe.
Ndege imebeba matofali.
Achana na maswali hayo kwanza, wewe weka kushoto.
si ndio hivyo hivyo?
Ndio swali la kwanza.
Umeniambia majibu mangapi? Umeniambia majibu mangapi?
Maswali sita.
Maswali sita. Aanze na swali la sita hapo hadi amalizie. Anza na swali la sita afu uje umalizie.
Haiwezekani.
Wewe chao mtihani ukaanza swali.
Hauwezi kuniambia hivyo. Wewe anza na swali la sita.
Mwalimu anasema anza swali la kwanza.
Mimi anza na swali la sita. Mwalimu umesha.
Huyu hataki.
Ngoja weka hapa, ngoja kwa sawa. Weka hapa kwa nakubali.
Sikiliza.
Nakubali kujibu basi, weka hapa.
Sikiliza.
Ushaniambia maswali manne makuu.
Sasa mimi nikianza kuuliza naye anza kuuliza nikianza swali la mwisho nitasahau ya yule upata nayo.
Mbona anatoa hela?
Kwa hiyo inabidi nianze swali la kwanza.
Mbona hela ametoa? Mbona hela ametoa?
Sasa kwa mtiririko ukivaa.
Hela mbona ametoa?
Wewe mbishi andika swali hapo.
Sasa hela mbona ametoa? Mwambie weke hela pale juu.
Hela hiyo hapo juu.
Sawa, sasa subiri kwanza, mwalimu subiri. Angalia huko. Naomba nikusaidie. Maswali ni maswali. Yawe yametiririka, yametoka juu, yametoka chini. Si ndivyo? Kama yametoka chini, yametoka juu, si maswali? Yako sita. Niulizeni kuanzia la sita lije chini.
Swali la kwanza maana kuna ABCD. Pata instruction. Follow instruction hapo. Swali la kwanza.
Kwa hiyo niandike maswali.
Na
Swali la kwanza nakuuliza.
Oya, hela ile kule inaondoka. Mimi ananichanganya.
Hela hiyo
Ananichanganya. Hapo ananichanganya. Akiamua ananichanganya. Wewe unanichanganya ili. Poa, hela iweke hapa kwanza hii.
Swali la kwanza.
10,000 hii hapa jamani.
10,000.
Ya iweke hapa. Swali la kwanza.
Swali la kwanza. Ndege imebeba matofali 503.
Ndege imebeba matofali.
503.
Asante. Ndege za mizigo zipo. Sasa sijui mtanikatalia wapi.
Sawa. Katika matofali 503 ikatoka tofali hili moja. Yamebaki matofali mangapi kule?
Ndege imebeba
Matofali 503.
503. Ndege ya kupaa hii aeroplane ya mizigo imebeba matofali 503.
Ndio. Ya 503.
Likadondoka tofali, yakabakia matofali,
Tofali moja. Yanabakia matofali mangapi?
yani matofali yanayobakia kwenye ndege baada ya tofali moja kudondoka. Swali la kwanza, wewe unataka uniambie nini? Hakuna jibu lingine zaidi ya matofali 500 na ngapi? 502.
Andika sasa hapo.
Naandika baridi. Hapa 500
Na mbili.
502. Twende kazi.
Swali la pili.
La pili ndio
Tembo utamwekaje kwenye friji?
tembo. Hela isiguswe. Hela isiguswe.
Sawa, twende.
Twende tembo.
Tembo utamwekaje kwenye friji?
Hayo maswali kwanza kwa ajili ya kunikosesha hela au maswali kwa ajili ya nini? Sijui kwanza. Tembo.
Tembo utamwekaje kwenye friji?
Huyu tembo, haya matofali, si ndio? Matofali. Hela usichukue. Ngoja kwanza. Umeshasema nikijibu maswali matatu kwa usahihi imeisha. Twende kazi.
Matatu nani kasema matatu?
Manne.
Yote.
Mbona kama unaanza kupindisha hapa?
Endelea kujibu maswali.
Maana wewe mwenyewe shahidi, si ndio? Baridi tena.
Tembo hapo kwenye tembo.
Tembo. Anawekwaje?
Kwenye friji.
Amani mbona inakosekana kwa ile ndio kusikiliza. Twende kazi. Tembo
Tembo unawekaje kwenye friji?
10,000 ya maswali yote. 10,000 ya maswali yote.
umeshasema maswali manne. Tunaelekea. Tembo anamwekaje?
Kwenye friji.
Anakatwa, anawekwa kwenye friji. Akiwa mzima, akiwa nani?
Jibu swali wewe mzima uko nini?
Bosi njoo.
Tembo unamwekaje kwenye friji?
Tembo anamwekaje kwenye friji?
Nishapata.
Sawa. Tembo wa msituni tunamaanisha elefanti au tembo bia?
Elefanti.
Elefanti kwenye friji. Anakatwa, anawekwa.
Andika hapo.
Amekatwa. Anawekwa. Yaani vyote anafanyia tembo hivyo.
Asante, twende kwanza. Sasa wewe utakuja afu na mimi unijibu.
Swali la tatu.
Yaani tukishamaliza hapo.
Sawa.
Umepata, endelea.
Twende, swali la tatu. Swali la tatu la twiga.
Twende kazi.
Twiga na
Twiga unawekaje kwenye friji? Swali la tatu hiyo.
Haya. Swali la tatu.
Twiga unawekaje kwenye friji?
Twiga tunamwekaje kwenye friji?
Twiga. Asante ndugu yangu. Twiga. Haiwezekani bwana. Subiri kwanza. Nyinyi mna sababu. Nyinyi mna sababu.
Hamna.
Mimi nawajibu. Lakini ya mambo yenu kweli hayawezekani. Haya maswali mnaniuliza mimi hayawezekani.
Maswali yanawezekana.
Mimi najibu. Yanawezekana? Haya, twende niulize vizuri tena.
Twiga unamwekaje kwenye friji?
Twiga.
Unamwekaje kwenye friji?
Twiga unamwekaje? Twiga wa porini au twiga wa mwanamke?
Wa porini. Twiga wa porini, mnyama yule.
Giraffe. Giraffe. Ah, sawa. Twiga unamwekaje?
Kwenye friji.
Kwenye friji. Unamkata unamweka. Baba, tunaenda hivi hivi baba.
Sawa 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 sawa.
Haya.
Kama kuna njaa na njaa. Andika jibu.
Umesemaje kwanza?
Andika jibu wewe genius, tuendelee.
Ah, twende.
Mko vizuri.
Haya. Twende baba.
Ah, swala la nne.
Ufute uko wapi?
Ufute nini? Swala la nne.
Mbona kama unatafuta kuchukua majibu yako, ufute nini tena?
Ah, wewe ufute nini?
Haya, sawa.
Swala la nne. Simba kaalika wanyama wote msituni kwenye kikao, kwenye sherehe.
Ah, baba. Simba.
Simba mnyama. Sio simba timu, simba mnyama. Kaalika wanyama wote msituni kwenye sherehe. Unadhani ni mnyama gani hata kuwepo kwenye hiyo sherehe?
Simba kaalika wanyama wote msituni kwenye sherehe.
Sherehe nani yupo?
Mnyama ambaye hatakuwepo kwenye sherehe, mamba.
Swala la tano. Swala la tano.
Haya, mimi tunaenda, haina shida. Sawa. Swali la tano. Utanijibu. Yaani mwalimu hii, yaani hii hela hairudi bila kunijibu maswali.
Sawa.
Yaani haya maswali unaniuliza.
Swala la tano, swala la tano.
Bana mkawi kusema umekosa la tano.
Unasikia bosi? Huyu ili aamini majibu inabidi aje Pius au mzee vipi wajibu maswali haya.
Niitie mwite mmoja. Washamaliza kushusha.
Haya, swala la tano.
Wamemaliza kushusha jiwe?
Lazima
Ah, asante.
Swala la tano.
Niitie mmoja.
ila usikute hapa ndio jibu.
Kuna mwanamke
Umesema?
alikuwa anavuka ng'ambo ya pili, yaani katika mto, akaogelea ule mto.
Hayo majibu lakini atafakari kwanza kabla sijaacha.
Sikiliza wale jamaa, naendelea na maswali.
Yanategemea na maswali.
Sawa. Haya twende. Simba
Kwenye mwanamke, kuna mwanamke sio simba, mwanamke wa kike huyo alikuwa anavuka ng'ambo ya pili katika mto.
wa kike. Sawa.
Sasa anaogelea na huo mto kuna wanyama wakali wote
Na huo mto huo yaani mfano kama vile Ruvu, unaona Ruvu ilivyo.
sana,
Ah, tunazungumzia Nile hiyo.
Kuna tembo sijui na nini na nini. Ila sasa mwanamke ndio alikuwa anaenda upande wa pili. Kapiga mbizi fresh na katoka fresh.
na akatoka salama.
Inawezekanaje hiyo?
Sawa, nirudishie hilo swali tena, nirudishieni tena. Yule mwanamke
Mwanamke huyo alikuwa anavuka ng'ambo ya pili katika mto, na huo ndani ya mto, na huo mto kuna wanyama wote wakali.
Rebeka katika mto
Yeye akaingia mle akaogelea akavuka mpaka ng'ambo ya pili salama.
kuna wanyama wote ambao ni kama
Wakali. Kwenye mto kwani kuna wanyama gani?
wewe nisaidie kujibu.
Labda
Hapana, hiyo fikiria wewe.
hiyo fikiria wewe.
Wewe unataka upewe majibu kabisa.
Yaani kwamba yaani ndani ya mamba
Mimi sijui. Sisi hatujui.
Kuna wanyama watu wawili, wanyama wakali.
wa kwenye mto mwanamke akavuka
Akavuka salama.
akaenda upande wa pili, kwamba nini kilimuokoa kwenye maji yale. Sasa mbona wananicheka kwanza?
Mimi sijui.
Yes, imeniambia kwamba mimi si maswali serious.
Maswali sija ndio.
Serious kabisa, sio?
Yeah, yes.
Asante.
Nalikumbuka swali.
Mwanamke amevuka maji kwenye mto, amevuka mto Na ndani ya mto huo alioingia kuogelea kuko na wanyama wakali, si ndivyo? Lakini alipasi akavuka salama katika mto.
Vizuri kabisa.
Mwanamke
Huyo wa kike.
wa kike
Rebeka.
Rebeka akavuka. Basi hapo sasa nini kilimsaidia au ni vipi? Sikavuka, sikaogelea.
Andika sasa.
Yaani kwamba sikaogelea, akafanyaje mpaka amevuka au?
Sasa wewe unataka mimi nikupe sababu au? Andika jibu unaloliona wewe, jibu ambalo umelitumia kichwani.
Sasa hivi Yasini anapiga simu, mimi jifikirie.
Jibu swali unakosa hela naondoka.
Yasini, ulikuwa Yasini. Wewe saa ngapi sasa hivi? Hey, mama yangu. Haya twende. Jibu la kwanza, si ndio mwanamke huyo? Mwanamke. Sawa. Mwanamke anavuka mto. Ndani ya mto kuna wanyama wakali na mwanamke kavuka. Akiwa uchi, akiwa na nguo.
Swali umeshakosa au huna jibu?
Akiwa na uchi au akiwa na nguo.
Au na nguo au yuko uchi.
Yaani wewe unavyoona atakavyokuwa.
Wewe utafikiria yuko uchi najua
Akavuka. Kwamba alifanyaje mpaka akavuka? Aliogelea.
Aliogelea sawa.
Haya.
Hajapaa. Au ingefikia swala la kupaa.
Hata ni parachuti.
Nyemshi. Parashuti.
Swala la sita na la mwisho.
Ah.
Swala la sita linasema kwa
Oya nini? Twende kwanza kabla.
swala la sita. Huyo mwanamke alipoogelea na kutoka salama, alipotoka tu kwenye mto, akatembea kama hatua mbili tatu hivi, akafa.
We. Akadondoka.
Nini kimuua huyo mwanamke?
Samaki.
Andika.
Pole pole. Kwamba yuko kwenye mto, amevuka salama. Akaja akashuka
Kaja nchi kavu, anaanza kuondoka, akatembea kama hatua tatu akafa.
Nyie wachanganyeni. Nyie mmetumwa sio bure. Haki ya Mungu subiri kwanza.
Jibu lako ni nini hapo?
Akafa. Ametembea hatua chache.
Akafa.
Sasa
Nyinyi hayo maswali yenu ni ya kuwatamanisha watu hela. Nilichokuja kukijua, sawa eh? Maswali yenu ni ya kuwatamanisha watu hela.
Maswali yao mimi sinakuuliza mimi. Mwenyewe niulizwa maswali hayo. Ila nikaa pale kama vile vile.
Na ukaonyeshwa majibu.
Mimi sikujibu kama hivyo lakini nilikosa.
kajajibu kama hivyo, wewe umejibu tofauti. Wewe sija kucheka mwanangu.
Nicheka. Wa kusikiliza hapa nani kabisa. Akapanda, okay, akapanda aka nini?
Lazima imefika.
Akaanguka akafa.
Akafa. Nini kilimuua?
Sema samaki aliingia kwenye papa na nguru akapita kwenye. Basi hii itakuwa tamu hii. Basi mwanamke tena wao akafa. Akafa. Usijue ndugu yangu. Akafa. Haya mimi najua kwa watu wanazengo wataniambia nimejibu sahihi.
Sawa sawa. Jibu bado hujamaliza.
Lakini hili jibu la mwisho alipotembea hatua mbili akafa. Tembea hatua mbili. Kombe hapana. Bana, hili swali mimi naomba nilijibu nisiliandike. Huyu bana
Niandike. Sahihi.
Samaki. Samaki aliingia kwenye papa samaki au weka mabano hapo kama kitu fulani unamaanisha.
Mimi bana.
Ashamaliza maswali 6.
Subiri kwanza. Haya maswali nimeulizwa matofali 500, 503, 503
Mtu pia
yalipandishwa kwenye ndege. Sasa lakini sasa ndio nani si watu wa kwanza.
wakujibu si Pius na nani, yaani sisi tukijibu utasema uongo.
Baridi, ngoja ni wapigie. Wapigie waje.
Yasini kafika.
Okay, Yasini sijasikia simu yake akipiga hapo Yasini.
Sawa. Nipe dakika 3 alafu.
Yasini angepiga simu. Sasa tumpigie simu nani? Hapo. Kwenye hela usichukue kwanza.
Yaani nisiuko hapo, mimi sichukui hela hiyo.
Ngoja. Yuko wapi bibi?
Na kama umekosa wewe ndio unalipa hela mara mbili.
Mbona wananitisha? Mbona?
Yusi anakuja. Yusi anakuja.
Luisi wapi? Ushakwenda pesa. Luisi njoo ndugu yangu.
Au usikute anapanga na nini pale.
Matofali 503 yalipakiwa kwenye ndege, likaanguka tofali moja. Bana bana. Cha kwanza ndege za mizigo zinazoweza kupakia matofali 503 ni ngapi?
Wewe kama unapitia karatasi yako pitia, kama kuna sehemu unahisi umekosea futa, rekebisha. Wewe tupe mtihani wetu ukiwa umekamilika na vigezo.
Yusi hajapokea simu, sijui kwa wapi.
Answer sheet. Unaishi.
Nipe mimi ndio nayo.
Mimi bado limeisha.
Mtaji yangu ni siku hapo.
Hayupo hapo. Mimi swali limeisha, limejibiwa. Ni hapa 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 mnijibu, mko wawili hapa hapa. Nikiwauliza wale wanipatie majibu mengine.
Sasa si upige simu wako wote tupigie hii.
Jamani, ili haya maswali nimeulizwa kwa mitego. Na kama ni mitego ili mradi nikose. Sasa kwa sababu ameniandaa nikose, afu mimi sitakosa haya maswali. Sawa sawa eh? Twende kazi. Haya twende. Twende na kende.
Tukujibu.
Kende kende, twendeni jibu la kwanza.
Kwa kwanza nilisemaje?
Swali la kwanza lisema kuna matofali 503 yamepandishwa kwenye ndege. Katika hayo matofali 503 likadondoka moja, yanabakia matofali mangapi?
Mpaka jibu.
Yeah.
504 matapeli.
Nilimwambia 503.
Nimeambiwa 503. Umeona unaanza kuruka sasa hivi? Nimeambiwa matofali 503. Si umeona amempigia simu nani Yasini ili aje umeona?
Haya, sasa kujibu. Matofali 503 ilikuwa moja. Yanabaki matofali 502.
500?
Na mbili.
Asante.
Hello.
Swali la pili ikasemaje?
Swali la pili. Tembo. Tembo anatakiwa awekwe kwenye friji. Unamfanyaje ili akae kwenye friji?
Nitafungua friji nitamweka.
Utamwekaje tembo alipo mkubwa?
Nitafungua friji nitamweka.
Niulizeni tena. Ngoja nisaishe. Hapo kwa niacheni nisaishe. Acheni nisaishe.
Ushakosa. Ushakosa correction baadaye.
Baridi hii connection ya mwanzo hii ya tembo nimeshakubali baridi. Tuseme nimekubali lakini japo kwa nini mmenini? Niifanyie mabano, nitafungua friji. Nitamweka, si ndio? Sawa.
Swali la tatu ikasemaje?
Swali la tatu. Sawa. Swali la tatu sasa mimi ndio niweke. Si ndio mimi natakiwa nijibu. Ndiyo mmenichanganya. Lakini baridi.
Swali la tatu lilikuwa na
Yasini.
Swali la tatu ni friji, anatakiwa aweke kwenye friji pia.
Basi. Hello.
Nakupa jibu. Situi alikuwa niweke kwenye friji.
Poa, anakuja.
Nitafungua friji, nitamtoa tembo, nitamweka twiga. Nitakupa.
Natoka.
Oya, alafu mimi msichanganye. Mafriji kwani friji inaweza ikawa moja peke yake? Hiyo friji inaweza ikawa, subiri kwanza nini? Wewe uite Pius, nyinyi msichanganye. Mbona mpaka simu imedondoka? Pole, inasije ikaharibika iPhone macho 13 hapa. Subiri kwanza.
Haya maswali baridi. Kwenda naweka hivyo hivyo na wajibu hivyo hivyo, lakini haya maswali nyie mmeweka kimitego baridi. Utafanyaje? Mtamtoa nani umesema?
Tamtoa tembo naweka nani? Twiga.
Mamba.
Ehe.
Wewe kwa nini umejibu mamba?
Swala la nne nilikuwa nasemaje?
Wewe niambie, kwa nini umemjibu mamba swali la nne? Kwa nini mama ni mama kivipi?
Ah, okay, sawa. Twendeni.
Mimi nieleweshe, mimi nataka nielewe.
Sawa.
Kwa nini umefikiria mamba?
Hii la nne kwa jibu la kwangu mimi nikimaanisha mamba kwa sababu moja.
Atakuwa mtoni.
Mambo hawezi akasurvive kwa muda mrefu kukaa nchi kavu. Hawezi akasurvive. Sasa mpaka katikati ya pori kwenda kwenye kikao anaendaje?
Binadamu.
Hata kama ni mtu alafu pale ndo nani.
Kikao.
Ndiye mmesema katikati ya pori, si nimeambiwa hapa sasa hivi.
Sisi nani katikati ya pole hauwezi kukaa na bwawa.
Baridi, twendeni mnijibu ni wenyewe.
Swali la nne.
Swali la nne.
Nilisemaje?
Sasa mbona mwaniuliza mimi tena?
Asinakupa jibu.
Simba akatoa nani? Simba ameitisha kikao cha wanyama wote wa pori.
Bahati hiyo, sherehe hiyo.
Pele sherehe, ako na sherehe, yuko na sherehe Simba. Amewaita wanyama wote waweze kuhudhuria pale. Ni mnyama gani ambaye hatoweza kuhudhuria?
Ambaye ataweza kuhudhuria hapo ni twiga.
Kwa sababu atakuwa kwenye friji.
Wait.
Kwa sababu atakuwa kwenye friji.
Sababu yupo kwenye friji.
Nyinyi wala hiyo hapana. Hiyo hebu ngoja kwa subiri. Twiga. Kwa sababu
Yupo kwenye friji.
Yuko kwenye friji.
yupo kwenye friji. Mimi nasemaje baridi? Hii hela yenu itarudi, lakini itaenda itafika sehemu itadondoka. Twendeni tujibishane hivyo hivyo. Baridi.
Hadi hapo yamebaki maswali mangapi?
Mawili.
Mawili. Ulisema matatu lakini kwa nini nyinyi mmesema hivi?
Ukijumlisha moja, haya, endelea.
Lakini mimi sina namna baridi.
Endelea.
Swali la tano.
Bila huyu twiga. Poa, twende la tano alafu tunajibishana yote kwa pamoja. La tano.
Huyo dada ndio aliogelea akatoka salama.
Aliogelea huyu dada.
Nikakuuliza ni kipi kilimuua huyo dada? Kilichomuua huyo dada ni tofali ambalo lilianguka kutoka juu ya ndege likashuka chini ndio lilimuua huyo dada.
Hapo aliogelea hadi kaponaje? Ngoja kwanza.
Nyoko.
Ngoja, ngoja. Mbona umeruka hilo swala la sita, swala la tano.
Hiyo swala sita Umeona mpaka unashangaa.
Sasa
Aliogelea kwanza.
aliogelea hiyo.
Alifanyaje mpaka akapita pale?
Sasa wanyama alikuwa kwenye nanilii sherehe. Wanyama wote sherehe alikuwa.
Wanyama walikuwa kwenye sherehe.
Hapo anajiona yeye ni kiazi.
Bana, mimi nafanya connection, tukimaliza naandika hayo maswali hapo. Ili niwapate watu wa kunijibia. Naomba tumalize.
Aliogelea au sio?
Hii umesema kwa hiyo